Ebana, kuna posti moja matata sana kutoka kule South Africa ikiwahusu Tiffah, Nillan pamoja na Taraji mtoto wa Esma Platnumz. Waja wamekuja juu kweli kweli wakiwashutumu hawa Watandale wamewaharibu eti watoto wa Zari, kwamba wanawafundisha tabia mbaya kwa sababu wao wanafahamu wameishi kizungu, kuna baadhi ya vitu hata hawavijui, ila tu ile time wale wanaenda kule basi kuna vitu ambavyo wanataka kuwaambukiza, ni vitu ambavyo sio vizuri, alafu kwa bahati mbaya basi hivyo vitu vinamwambukiza ama vinaenda hadi kwa Nillan ambaye ni mtoto wa kiume. Unafahamu kuna michezo sawa, kuna michezo ya watoto sasa tukatai, lakini kuna baadhi ya vitu ambavyo mtoto wa kiume akivizoea tangu anapokuwa mtoto mdogo wake inaweza ikaleta shida huko baadaye. Sasa hata hiki kitu pia watu wengi sana wamekilaani na kukiona sio kizuri. Waja wameibuka huko na maneno chungu mzima wakisema kwamba Watandale wanawaharibu hawa watoto, na ndio maana hata ile siku ambayo hii familia usiku wa kuamkia kwenye birthday ya Tiffah bila shaka, yes, walifanya fujo kweli kweli kule hotelini, watu wakasema nyie nyie nyie, hiki mnachokifanya siku mkimkwaza Zari ni lazima tu aje huko awaseme kwa kutumia hii posti, kwa sababu mmeenda huko kama kufanya fujo. Yani naelekea huko South Africa nzima wanajua kabisa kwamba kuna wabongo huku, kuna Watandale ambao wamevamia mji wetu, wanapiga makelele usiku wakiwa wamevaa mataulo ya kutoka kuogea, wao wanaiona kama ndio pajama za kulalia. Yani ni hivyo, watu wengi sana walisema ni ushamba na ishu nyingine kama hizo. Kwa ni kama tayari wametafsiriwa ni wabongo pure kabisa, Waswahili pure, Watandale pure, kama ni Wazaramo Wazaramo, unafahamu. Kwa kitendo cha kwenda kule ni kama umeenda kubadilisha hivi tabia za wale watoto. Ndio unafahamu watoto ni watu ambao wana catch kwa haraka sana. Yani ni watoto ambao yani wana vichwa vya haraka sana katika kukamata kile ambacho wanakiona ama kukisikia, na mara nyingi sana wanakuwa wanakamata kile kinachoonekana kuliko kuambiwa. Yani kikiona tu wanakuwa wanakariri kuliko kile ambacho yani sijui nikwambieje hapa ili uweze kuelewa akili za watoto. Kwa hata huyu Tiffah na Nillan katika hili jambo wanahisi kama huyu Taraji mtoto wa Esma Platnumz ndiye ambaye ameenda kuwafundisha haya mambo. Nazungumzia video hii hapa inayoonyesha watoto wanakata mauno. Tangu lini? Tiffah anapenda kucheza sawa, lakini hatujawahi kumuona akishikilia meza akikata viuno. Hatujawahi kumuona akienda mpaka chini kama anacheza singeli, anakatika kabisa kabisa kabisa. Ni vitu ambavyo watu wamesema imekuwaje tena huko South Africa jamani, mbona haya mambo hatukuwahi kuyaona? Nakumbuka kuna kipindi hii familia ya South Africa ilitua hapa Bongo na tukaona namna ambavyo walikaa kwenye mkeka wakawa wanakula kwenye sinia. Yani wakawa wanakula kwenye kisinia wote, tena na mikono, tena walikuwa wanakula wali na maharage, kitu kama hiko. Watu walisema ni vizuri kuwafundisha watoto hata tamaduni za kwao, sio kwamba eti wakija huku wanaendelea kuishi maisha ya uzungu. Na vile vile wengi walipenda kwamba haijalishi kwamba ni familia tajiri, lakini kumbe mnayaishi maisha pia ya kawaida. Unafahamu, yani wanayaishi maisha ya kawaida, wanakula vitu ambavyo sisi tunakula. Kwa wengi sana wali appreciate. Yes, unajua kuna vitu ukiviona wewe mwenyewe unapenda. Sasa katika hiki wameona kabisa hapana, hiki sasa ni kitu gani ambacho mnakifanya? Mnaharibu, alafu yani kama tuseme mnaharibu vizazi. Yani tuseme kama malezi vile vile yanakuwa kama ni hafifu, kwa sababu Zari ni mtu ambaye hajawalea watoto wake hivi. Leo hii anakuja kuona, afu hapo sauti inayosikika sio ya Zari wala nini, sijui ni Darling, sijui ni nani ndiye ambaye kama anawafurahisha furahisha ama anawashabikia kucheza hiki ambacho wanakicheza. Hadi Nillan ameshika kabisa magoti anakata viuno mtoto wa kiume. Sasa baadaye hapo mtamtafuta mchawi. Ni michezo gani hii kwa Nillan? Bana, hiki kizazi cha sasa ni cha kuwa nacho makini mno. Kuna mtu amesema hivyo jamani. Ni posti ambayo Snapchat kule ilipostiwa na ni posti ambayo sasa hivi Instagram imeshafika na watu wameshaanza kuweka vikao kwa namna moja ama nyingine kuona kwamba hiki kitu hapana si kizuri. Sasa watu wanamsingizia huyu mtoto wa Esma kwamba ndiye alienda kuharibu eti. Lakini kwa upande mwingine naweza nikasema kwamba Ni namna fulani tu ya michezo ya watoto. Unajua wakikutana wanacheza kila kitu. Alafu unajua kuna TV. Sababu sidhani kama Tiffah na Nillan wakikaa kwenye TV wanaangalia tu, I mean katuni. Wakiangalia nyimbo za baba yao, hizo staili zinazochezwa hapo zipo, wanakata mauno pia kwenye zile nyimbo. Wakiangalia nyimbo za bongo miziki, hivyo viuno vipo, bana, hivyo wanavyocheza vipo. Kwa hiyo ni vile namna ambavyo wamefurahi, of course ni namna fulani tu hivi, yani kwamba ni sehemu ya furaha, na hivyo wamekutana watoto kwa watoto, na unafahamu Taraji ni mtu ambaye akiondoka hapo anawamisi sana kina Tiffah. Kwa wanapokuwa wote hivyo inakuwa ni jambo ambalo ni hivyo. Alafu age ya Taraji na Tiffah unafahamu ni sawa, watu wana miaka 7 hawa, unaelewa. Kwa ni kama akili moja tu, na ndio hivyo kama wanaburudika tu hivyo. Sasa kuna watu ambao wamefikiria vibaya kwamba Nillan ni kukata mauno. Sasa mnataka yeye acheze magari. Yaani kuna ile michezo ya watoto wa kike na wa kiume kwamba ukiona wenzio huko wanapika pika basi usipike pike, nenda chukua gari, tengeneza vitu. Yes, yani ili ujue kutofautisha. Sasa Nillan na yeye anaenda kabisa analala mpaka chini anakata viuno, inakuwaje? Of course ni sehemu ya kufurahi kwa sababu wewe mwenyewe unaona kabisa familia imekutana, kwa vibe lake linakuwa sura nchi. Hata ukimtazama Diamond Platnumz na Zari, namna ambavyo anavaibika, unapenda na unatamani kila siku uendelee kuwaona pamoja. Unaelewa, kwa sababu nao pia wamefurahi kuiona familia imeunganika vile. Zari akitazama huko na mwana Juma Lokole kule, Esma kudali huku mama mkwe mama Dangote, yani vitu vinakuwa vyenyewe tu vinajipa, na ndio maana hata wao pia walicheza. Wengine wanasema jamani, hawa huenda wanawaiga wale, wanamuiga mama yake na baba yake, na waneno wanamuiga Diamond na Zari, yani hao watoto wanaiga wazazi wao vile ambavyo walikuwa wanacheza. Unafahamu kuna ile video ambayo ilikuwa inamuonyesha Diamond akicheza bana zero distance na Zari akimshika kiuno fanini, japo hawajakatika sasa huku wameongeza kusema kuiga. Sasa wameiga vitu gani? Bora hata angekuwa anacheza wawili wawili, lakini kile ambacho anakifanya of course ni namna tu ya kufurahi, watoto wakikutana, makelele kama yote, vibe na issue nyingine kama hizo. Sasa ukija hapa kwa Nillan ni kufanya hivyo, hiyo ni topic nyingine kabisa kwamba huyu mtoto anatengenezewa mazingira gani, na huyo mtu mzima aliyekuwa nyuma ya kamera naye warekodi hiyo video na kutupostia sisi, anatufundisha kitu gani hapa kwenye hii video? Of course sawa, ni michezo ya watoto, lakini ukija sasa twende turudi bana, hata kama ndo yani tusimlaumu ama hata kama ndo tunamlaumu huyu mtoto wa Esma kwamba ndiye amewafundisha, huyu anayechukua bila shaka naye ni mbongo. Sababu unajua wabongo wa Zaramo ndo huwa wana shadadiaga sana hayo mambo. Hivyo watoto utakuta mtoto anacheza mtaani anakatika kweli kweli, alafu eti mama yake ama mtu wake wa karibu anamchukua video anamshangilia kabisa, afu anaiposti mtandao. Sasa tunajiuliza, mtoto wa miaka 4, mtoto wa miaka 3, 5, 7, 6 anafanya vitu hivyo, afu mtoto una feel too, I mean mzazi una feel too proud, unampeleka wapi? Mtoto nyimbo zote za dunia amezishika, zipo kichwani, anazicheza. Kuna nyingine hata ukizikiimbwa hivi unaona kabisa ni matusi ambayo yanatamkwa pale. Kwa ni aina fulani hivi ambayo pia hata watoto pia sisi wazazi pia nasababisha vizazi kuwa vile, kwa sababu mtoto ukishamtengenezea mazingira fulani basi na yeye anayafuata hayo hayo. Na hivi vitu ni vipya, yani hatujawahi kuviona kwa Zari akiwa na watoto wake wanakata mauno. Wanacheza sawa TikTok huwa wanacheza kule wanaigiza, lakini kufikia stage hii ya Zari eti kushika meza kukata viuno, hapana. Zari naye ni mkataji viuno maarufu tu, lakini hajawahi kufanya hivi mbele ya watoto wake ama kufanya na watoto wake. Hii imetokea wapi? Of course wangu mimi naweza nikasema ni vibe tu, ni furaha kwa watoto, japo kuna wengine wameponda hasa upande wa huyu mtoto wa kiume kucheza hivyo vitu vinafundisha nini? Waona amini katika lipi? Ni vibe tu la watoto hivyo wamekutana kufurahi, ama unaona kufurahi kuna vitu vingi sana vya kufurahi kuliko kucheza hiyo michezo ama kufanya iko kitu ambacho walikuwa wanakifanya hapo. Achilia comment yako, lakini kwa habari nyingine zaidi usiache kutufuatilia. Mary Joseph nikutakia wakati mwema.